Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, hasa tuingie katika uwanja wa kisiasa ili tuangalie yale ambayo yanaendelea sasa hivi. Mwenyekiti wa kitaifa katika chama cha ODM ambaye pia ni gavana katika kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga ametoa matamshi ambayo ni ya kutetemesha haswa katika serikali jumuishi inayoongozwa na Rais William Ruto. Naomba kuweka sauti ya Gladys Wanga vile amezungumza, ishara tosha ni kutishia kuondoka kwa serikali ikiwa matakwa ama mahitaji yao hayaendi kuzingatiwa haswa katika uchaguzi ujao wa 2027. Naomba tumsikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tumsikize Gladys Wanga.
Nairobi ni ODM na tusilegeze kamba hata kidogo, tusimame na chama pale Nairobi. Lakini ile jambo ambayo lazima ieleweke ni kwamba hatuwezi wachilia viti ambazo tuko nazo kama chama cha ODM. Tutashikilia hizo viti, na mahali ambayo ni area ya ODM itabaki area ya ODM. Na tukiingia katika mazungumzo tunaingia kama equal partners, na tutazungumza kama vile viti vyetu lazima tubaki navyo.
Unaposikiza sauti ya Gladys Wanga ni ishara tosha kwamba yale ambayo wanayoyazungumza huwezi kuyaamini licha ya kuwa katika serikali jumuishi. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Gladys Wanga mazungumzo yake ni kutoa vitisho kwamba ikiwa mahitaji yao hayaendi kushughulikiwa wataondoka katika serikali jumuishi kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Wakati anasema ya kwamba lazima tubaki na viti zetu tunapoingia kwa mazungumzo, kumaanisha kama sasa hivi chama cha ODM kina magavana, maseneta, wabunge, wana wawakilishi wodi katika sehemu mbalimbali humu nchini. Sasa wanataka wanapoungana na Rais William Ruto, zile sehemu ambazo wanashikilia kama kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga ndiye gavana wa ODM, UDA haistahili kusimamisha mtu kuwania kiti cha ugavana. Ikiwa ni wakilishi wodi yoyote ile ambayo inaongozwa na ODM, UDA haistahili kusimamisha mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wodi katika wodi husika. Kumaanisha ni kutoa vitisho kwamba lazima waendelee kukaa na viti zao. Lakini I want to put this into perspective so that we can really understand what is really happening currently in the so-called broad-based government. Kwa nini Gladys Wanga anatoa vitisho za aina hii? Number one, ODM is dead. Wameona wao wenyewe kwamba ODM imeweza kuzama. Wasipoweka vitisho za hapa na pale, hawawezi kuwa na viti haswa katika uchaguzi ujao wa 2027. Kwa hivyo wanapozungumza hivyo, wanaona ya kwamba UDA inaenda kuwanyang'anya viti zao zile ambazo wanashikilia katika sehemu mbalimbali humu nchini. Ndio maana wanaendelea kutoa vitisho kwa serikali ya Rais William Ruto wasije wakathubutu kusimamisha wawaniaji katika viti zile ambazo wanashikilia. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kufikia sasa chama cha ODM kimedidimia kufuatia yale ambayo wanaendelea kuyafanya. Sasa hivi tuko na mirengo miwili katika chama cha ODM. Tuko na mrengo ule ambao unaongozwa na Edwin Sifuna, Linda Mwananchi, na mrengo ule mwingine wa Oburu Odinga ambao unaitwa Linda Ground. Sasa baada ya kuona Edwin Sifuna ameenda na baadhi ya wafuasi katika chama cha ODM. Ndio maana Gladys Wanga wanaendelea kusisitiza kwa kusema ya kwamba lazima wabaki kuwa na viti zile ambazo wanashikilia, yaani waweze kuonewa huruma kwamba eneo lolote lile ambalo kiongozi yupo ambaye alichaguliwa kupitia chama cha ODM wanastahili kuendelea kushikilia nafasi hiyo. Lakini hii haiwezekani kwa sababu demokrasia na haki lazima ziweze kuonekana katika taifa letu la Kenya, na kila mmoja lazima awajibike kisiasa. Huwezi kusema ya kwamba kiti fulani kinastahili kuchukuliwa na chama fulani. Demokrasia inaruhusu wawaniaji kutoka vyama vya kisiasa mbalimbali kukutana kwa uwanja ili kupambana na kuona ni yupi ambaye atachaguliwa. Kwa hivyo sioni kama matamshi haya ya Gladys Wanga yana umuhimu wowote haswa katika sekta ya siasa, kwa sababu UDA licha ya kushirikiana na ODM lazima watasimamisha wawaniaji katika viti mbalimbali. Kwa hivyo wanataka zoning iweze kufanyika ambayo haiwezekani kufikia sasa, na hili linaenda kusababisha serikali jumuishi kusambaratika, UDA iende kivyao na ODM iende kivyao. Umeona katika siku za hivi majuzi vyama vile ambavyo viko katika mrengo wa Kenya Kwanza wameweza kuambiwa wapende wasipende, lazima wavunje vyama vyao vya kisiasa na waingie katika chama cha UDA ili kuweka nguvu zaidi katika chama hicho. Na ikiwa ODM inakuja kwa kusema ya kwamba sasa sisi hatutaki UDA isimamishe uwaniaji kwa sehemu zile ambazo ODM inaungwa mkono, hizo ni vitisho baridi, haviwezi kufua dafu kwa sababu demokrasia lazima izingatiwe. Kwa hivyo tunatarajia kuona mabadiliko mengi, tunatarajia kuona maajabu, tunatarajia kuona mgawanyiko haswa katika sekta ya siasa, na vile wanazungumza kutoa vitisho kwamba wakianza kusimamisha viti hizi zingine wawaniaji wa tuseme kama ni mwakilishi wodi, mwakilishi wa bunge wa UDA ikienda kusimamisha, ODM inatishia kwamba lazima nao wasimamishe mwaniaji wa kiti cha urais. Kumaanisha wanaposema hivyo, huenda wataungana na Edwin Sifuna katika mrengo ule wa Linda Mwananchi ili wasimamishe mtu ambaye atawania kiti cha urais. Kwa hivyo tunaona serikali jumuishi ikisambaratika kabla ya 2027 na bunge la kitaifa na lile la seneti likivunjwa hivi, huenda tutashuhudia mabadiliko makubwa, wale ambao wako katika serikali jumuishi wakiruka na wale ambao wako katika mrengo wa upinzani wakiruka. Kwa hivyo tutarajie mabadiliko makubwa haswa katika uchaguzi ujao wa 2027. Sasa hivi hawaaminiani, ndio maana wanarushiana vijembe hapa na pale kwa kusema ya kwamba huyu anastahili, huyu hastahili. Na wakati wanasema lazima wakabidhiwe nafasi ya kuwa mgombea mwenza, sione kama litatimia. Ndio maana tumeshuhudia Profesa Kithure Kindiki naye akisema ya kwamba amejamu, akisema kuna baadhi ya watu ambao wana mlecture kutoka Kenya hadi South Africa, kumaanisha hata yeye amekasirika kwa sababu ODM inamezea mate kiti chake, na Gladys Wanga alikuwa na msimamo mkali kwa kusema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima serikali waweze kugawana katikati 50-50. Ikiwa rais ni UDA, ODM ni deputy president. Ikiwa ni baraza la mawaziri, ikiwa wako 20, lazima ODM ichukue 10 na UDA ichukue 10, jambo ambalo haliwezi kutimia katika siasa za taifa la Kenya. Lakini tutasubiri tuone ni kipi ambacho kinaendelea. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and even on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours. Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.